Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nikiwa hapa Igoma, nikawa nimepata nafasi hii tena ya kuzungumza na wewe kwenye akaunti ya Pastor Nyundo TV. Mungu wa mbinguni akubariki. Leo ninataka nizungumze na wewe kwa habari ya ndoto moja ya joka. Ukimuona joka una mfano kwa wamama hawa au wanawake, joka anakuja kitandani anashiriki mahusiano na wewe, lakini ni joka, awezekana kawa ni joka kubwa jeusi au joka la madoadoa au joka wa aina yoyote. Joka anakuja anashiriki mapenzi na wewe kwenye kitanda ambacho upo nawe upo mwenyewe. Nazungumza na watu wazima hapa, manake hiyo ni hatari sana, manake nyoka ni ishara ya shetani. Kumbuka ile pale bustani kwa Edeni alitokea nyoka ndiye akamdanganya Hawa. Manake ukiona unashiriki, si maanishi kwamba yule nyoka aliyemdanganya Hawa alimdanganya kwa matendo hayo. Hichi kitu tunachoenda kuitafsiri no. Na tafsiri, ukiona nyoka anakuja kitandani ambapo unalala wewe mwanamke au wewe mama au binti, anashiriki mahusiano na wewe kwenye habari ya ndoto, hiyo ni kitu hatari sana. Unahitaji utafute watumishi wa Mungu wakusaidie kwa maombi na kukutoa huko uliko. Licha ya hivyo, utakuwa kwenye hatari kubwa sana, manake upo kwenye mahusiano na devil, upo kwenye mahusiano na shetani, upo na mahusiano na shetani. Ukimwona nyoka anashiriki mahusiano na wewe, manake una mahusiano ya kimahusiano na shetani, Ibilisi joka. Anavaa uhusika wa umbile la nyoka, lakini anakuja kwako. Sasa sio kitu cha kawaida wala kitu cha kupuuza. Ninakushauri, unapoona watu wengi wanaota mandoto aina hiyo, wanajikuta wanashiriki mapenzi na joka kubwa, na akishtuka anaona kuna wakati mwingine anaweza kaliona pembeni, kilipo pembeni ya kitanda au liko pale pembeni kitandani, anakurupuka huyo, anaondoka. Lakini wewe unachukulia mambo kawaida, unachukulia mambo simple. Tatizo la watu wengi wanadharau, wanachukulia mambo simple, wanadharau mambo makubwa wanayachukulia kuwa madogo na kupuuza mambo. Ndio hatari kubwa inapokuja kuwakabili na kujikuta upo kwenye wakati mgumu sana. Nataka nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu, usipuuze ndoto ambazo watumishi wa Mungu tumepewa neema ya kuja kukwambia. Ni hatari sana kwenye maisha yako unapopuuza, maanake hasara unaipata wewe, hapati mtu mwingine. Lakini nakushauri, chukua maamuzi. Tunaacha namba za simu hapo, chukua, tutafute, tutakusaidia. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Unapoona joka upo kwenye hatari kubwa, tafuta watumishi wa Mungu wakuombee, wakutoe kwenye hiyo cheni, hiyo kwenye hiyo minyororo, kwenye hiyo connection ya wewe na shetani. Maanake umekuwa mpenzi wa shetani au umejiconnect na devil, maanake tayari upo kwenye wakati mgumu. Basi yawezekana ukatamani hii huduma unaoipata, ukatamani kusapoti kupitia mali yako, kupitia sadaka yako, na utakuwa umegusa moyo wa Mungu mbinguni, na utakuwa umemgusa mtumishi wa Mungu pia. Nami nitakuombea baraka nyingi za Bwana kupitia namba hizi tunaziachilia kwa ajili ya watu kupiga simu, watu kutaka ushauri, lakini kwa sadaka yako. Namba hii inaingia moja kwa moja, itakuleta jina Oliver Mgeyekwa, na namba hii itakuwa imefikisha sadaka yako mahali sahihi. Oliver Mgeyekwa. Namba hii ni 0756 56 8003, 0756 56 8003. Jina itakuja Oliver Mgeyekwa. Mungu akubariki, God bless you, na kupenda, saluti kwako. Amen.